Habari mama wa nyumbani, dada na wote wanaoniangalia kwa jumla. Asanteni sana kwa kuwa na mimi katika video zangu zote, na endelea kuwa na mimi pindi ninapoposti video zangu ili upate kufaidika. Ikiwa ni mgeni hapa, tafadhali na kuomba usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na usiache kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu ninazoziposti kila wiki. Moja kwa moja tukianza na video yetu ya leo, inazungumzia kuhusu biashara ambayo inaitwa bomba au kwa jina lingine Kenya tunaita farufaru. Hii ni biashara ambayo inakupa faida kubwa sana kwa yeyote yule mwenye nia ya kutaka kuanzisha biashara. Basi hii ni mojawapo ya biashara ambayo utaanza kwa mtaji mdogo na utakapoendelea basi biashara yako itakupatia faida kubwa, na zinapenda sana na watoto wa shule pamoja na madukani. Hapo basi nina bomba au farufaru nilizonunua kilo moja ambayo nimepata kwa Kenya nimepata kwa 160, Tanzania nadhani itakuwa ni 3500. Na pia nikanunua na mafuta ya kula lita moja nimepata kwa 200 ya Kenya, na Tanzania nadhani itakuwa ni kama shilingi 4000. Na utatumia gasi kupikia au pia unaweza ukatumia mkaa. Kama unavyoona hapo basi hayo ndio mafuta nitakayotumia katika kutengeneza bomba zetu au farufaru. Kwanza kabisa utaendelea na kubandika mafuta yako jikoni kama hivyo mnavyoona hapo. Na baada ya kubandika mafuta yako utayawacha yapate moto vizuri. Yaani uhakikishe kuwa mafuta yako yanapata vizuri sana ndiyo upate kuweka bomba zako au farufaru zako. Yaani biashara hii ni nzuri sana na ninaipenda mno, hususan kupeleka shule kwa watoto wa shule, au pia unaweza ukapeleka madukani kwa mange au kwa yoyote yule ambaye yuko karibu na watoto wengi, na utauza sana farufaru hizi, watoto wanazipenda sana. Jaribu na wewe ili upate kipato chako cha juu. Yaani namaanisha ukiwa nyumbani usikae tu, tafuta biashara ambayo itakayokupa pesa zako za mkononi, usingoje bwana tu akupatie mapeni. Unaweza ukajitafutia mwenyewe wakati ukiwa nyumbani. Sasa basi hapo tunasubiri mafuta yetu yapate moto vizuri kama hivyo mnavyoona hapo, na yakishapata moto vizuri basi utaendelea na kuweka bomba zako au farufaru zako. Tazama na moja hapo ikiwa yamepata moto vizuri, basi utaendelea na kuweka zingine zote ambazo utakazozipika kwa siku hiyo ya leo. Ukumbuke kabisa hapo tunatumia farufaru kilo moja. Na faida tutakayoipata hapo kwa leo nitawaeleza ni ya pesa ngapi, na pia nitawaeleza kwa ujumla nimetumia pesa ngapi pamoja na faida ni pesa ngapi na mifuko nimeyapataje. Yaani vitu vyote hapo nitawaeleza kwa jumla. Basi kama unavyoona hapo mafuta yetu yamepata moto vizuri, tutaendelea na kuweka farufaru zetu au bomba zetu. Na uwe makini sana katika kupika bomba hizi kwani mafuta huwa yanaruka. Kama unavyoona hazina kazi kabisa, hazina kazi kabisa, yani ni rahisi kabisa kutengeneza. Unawacha tu mafuta yako yapate moto na uhakikishe kuwa unaweka kwa kiasi, kwa sababu ukiziweka katika mafuta zina tabia ya kufura kama hivyo mnavyoona hapo. Na ukishaziweka katika moto basi hausubiri muda mrefu, unasubiri tu dakika kadhaa zinawiva na unazitoa katika mafuta yako, na utaendelea kuzipika zile nyingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza kilo moja yote. Kama unavyoona hapo basi zimekuwa tayari na utazitoa, na uhakikishe kuwa umeandaa sehemu ambayo zitakao toka mafuta bomba zako au farufaru zako. Nimesikia jina lingine zinaitwa chama, ila mimi sijawahi kujua, lakini huku kwetu Kenya tunaita farufaru. Hapo basi zimeshawiva, zitoe na uweke katika sehemu ambayo zitakayotoka mafuta. Endelea kupika hizo nyingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza bomba zako zote au farufaru au chama zako zote. Kama unavyoona hapo haili mafuta kabisa kabisa, yani, na ni rahisi kabisa pia kuzipika. Hii ni biashara yenye mtaji mdogo sana na inakupa faida kubwa sana.
Endelea kuzipika hizo nyingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza bomba zako zote au farufaru zako zote. Na uhakikishe kuwa unapoziweka katika moto unazigeuza geuza ili zisipate kuungua. Na kama unavyoona hapo basi nimeshamaliza kuzipika zote, nimepika kilo 1 kwa ujumla. Yaani nimenunua za kilo 2 na nikagawa katikati, hiyo ni kilo 1. Sasa hatua inayofuata tunaendelea na kukata mifuko yetu, nitawaonyesha hapo vipi nafanya. Kama unavyoona hapo utahitaji roli kama hiyo. Hiyo roli ilikuwa kubwa sana, nikaikata na kuitumia katika biashara zangu na biashara nyingi mno. Ikiwa utataka kuona biashara zingine vipi nafanya, comment hapo chini ili nipate kujua. Na ikiwa umeipenda video hii mpaka hapa, tafadhali na kuomba usiache kuniachia like yako hapo chini. Basi utaendelea kukata mifuko yako kama hivyo, na roli hiyo sana sana utaipata katika maduka yanayouzwa vifaa vya keki, na pia si ghali mno, unaweza ukaipata kwa shilingi 500 ya Kenya na shilingi 10,000 ya Tanzania. Yaani roll hii nimetumia takriban miezi 6. Basi na baada ya kuizungusha kama hivyo, utakata na utapata vifuko vyako kama hivyo. Kama unavyoona biashara hii haina hasara kabisa, yani hapa ni faida faida peke yake. Basi hapo utaendelea na kuwasha mshumaa wako, na baada ya kuwasha mshumaa wako, na ikiwa hauna mshumaa pia hapo unaweza ukatumia mkaa, ama pia kama una jiko lako umelitumia, unaweza ukatumia kuchomea kwa jiko lako la mkaa angali bado moto. Hapo basi endelea na kuchoma vifuko vyako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na baada ya kuchoma vifuko vyako tutaendelea na hatua inayofuata. Yaani katika farufaru kilo 1 au bomba tuseme kilo 1, unaweza ukatoa takriban za shilingi 15,000 za Tanzania, ambayo huku kwetu ni shilingi 650. Basi hapo utaendelea na kuweka farufaru zako katika vifuko vyako. Utapima 2 kama hivyo katika kila kifuko, na hapo utauza katika kila kifuko shilingi 100 ya Tanzania, ambayo huku kwetu Kenya tunaita shilingi 5. Utauza shilingi 5 kama hivyo. Zipaki bomba zako kama hivyo, na uhakikishe kuwa mfuko wako wakati wa kuchoma umechoma vizuri ili hewa isipate kuingia humo ndani. Yaani ukishafunga hivyo, ukishapeleka shuleni kwa watoto wa chekechea, au pia unaweza ukapeleka kwa watoto wa primary, zinapenda sana na watoto, au pia unaweza ukaweka sehemu ambayo watoto wanapita sana, zitanunuliwa kwa wakati mmoja. Kama unavyoona hapo ni biashara nzuri na haina gharama nyingi wala haina mahitaji mingi katika kuitengeneza. Unachotakiwa kufanya hapo ni kuwa tu na mifuko yako pamoja na bomba zako na mafuta yako ya kula pamoja na mkaa wako ama gasi yako. Na hata ukinunua makaa ya kilo 1 pia yanaweza usimalize mkaa wako, kwa sababu hizi ukiziweka tu katika moto zinawiva kwa haraka. Basi na baada ya kuzipaki katika mfuko, utawasha mshumaa wako na utaanza kuzichoma mifuko zako, na kama nilivyosema hapo mwanzo, uhakikishe kuwa mfuko wako unauchoma vizuri ili hewa isipate kuingia katika mfuko wako. Hii ndio biashara ninayoifanya mimi, na kuna biashara nyingi sana ninazofanya mimi mwenyewe nikiwa nyumbani. Ninauza shuleni, ninauza kwa mangi, ninauza pia nyumbani kwangu. Kama unavyoona basi hizo hapo ndio bomba zangu na farufaru zangu, na hapo basi zipo tayari kupelekwa madukani au kwa mangi, au pia zipo tayari kuuzwa nyumbani pamoja na shuleni au popote pale ninapopendelea mwenyewe kuuza. Bora tu hakikishe kuwa sehemu unayouza ipo na watoto wengi. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, Hapo mfuko mmoja unauza shilingi 5 ya Kenya, yani tuseme ni shilingi 100 ya Tanzania. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Hope mmeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na pia usiache kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kote natumia Najla's Kitchen. Na ikiwa una maswali zaidi basi comment hapo chini, au unaweza ukanifollow katika Instagram pia ukaniuliza swali lako. Na ikiwa utataka nilete recipes zingine za biashara kama hizi, pia usiwache kunijulisha hapo chini. Asanteni na kwaherini, na nawatakia siku njema.